Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika kipindi chetu ama ibada yetu ya ndoa yenye ushindi, na leo nataka tuende tukaongelee sehemu nyingine. Kumbuka bado tuko kwenye ule mfululizo wetu wa nini kinachosababisha mateso katika ndoa na kinachosababisha mateso katika mahusiano yetu tunapokuwa humo ndani ya nyumba, na tunajaribu kuainisha kuona ni kwa sababu gani na ni kwa namna gani tunaweza tukaondokana na hayo mateso. Na leo nataka niende nikaongelee kipengele cha mila potofu. Mila potofu ama mazoea ama sijui niiwekaje, lakini nitakapoielezea utaielewa vizuri. Kuna namna ambayo watu sana sana wamama ama wanawake wamewekewa ufahamu ya kwamba mwanamume ndiye anayetakiwa kuprovide, kuleta kila kitu. Of course nakubali, Biblia nayo imeandikwa mwanaume atapata, atafanya, mwanamke atazaa kwa uchungu, mwanaume atakula kwa jasho. Ni sawa, imeandikwa kwenye Biblia. Sitaki kuipinga Biblia kwa sababu ndio neno letu na ndio ukweli wenyewe, lakini tunaangalia katika mazingira yetu ya sasa, tunafanyaje, tunaishije? Bado unaweza ukabaki na ufahamu huo, lakini ukaepukana na baadhi ya vitu. Mfano mzuri ni kwamba tumepokea kesi mbalimbali, na nataka nikwambie tu kwamba hizi kesi mbalimbali tunaendelea kuzipokea. Hata wewe unaweza ukaleta kesi yako tukaitolea ufafanuzi, tukajaribu kuona tunaifanyaje, tutaijadili. Kuna muda wa maswali na majibu. Unaweza kwenye yale magrupu yetu ya WhatsApp ukaandika swali lako na moja kwa moja tukaja kulijibu hapa, tukalisoma, tukalijibu mahali hapa. Na kesi kubwa ambazo unazipata katika dawati la ushauri la masuala ya ndoa, unakuta mwanamke anakuja kulalamika kwamba baba haleti chakula nyumbani, haleti chakula nyumbani. Na nataka ni balance haya mambo kwamba hata kwenye nchi za wenzetu zilizoendelea unakuta baba ni lazima asaidie familia. Hata ukiachana na mme wako unaambiwa kwamba utapeleka chakula. Ni ukweli, hiyo ipo. Lakini kuna kitu nataka nikizalishe ndani yako leo kwamba sipishani na huo utaratibu wala siupingi, lakini nataka uwe na ufahamu ya kwamba kila mtu anapaswa kuzalisha. Kila mtu anapaswa kuzalisha, kwamba usiwe na ule mentality, ule ufahamu ya kwamba baba ndo atakayeleta chakula, baba ndo atakayeleta mboga, baba ndo atakayefanya hiki. Ni ukweli kama Biblia inasema hivyo sawa, na lakini kuna vitu unavipoteza. Kwanza unapoteza ujasiri. Cha pili unakuwa ni mtu mnyonge. Ni kwa sababu unategemea kila kitu kwa mme wako. Ni vyema sana mwanaume akawa very responsible, kulea watoto wake, kulea mke wake, kulea familia, kuhakikisha familia imekaa katika mustakabali mzuri wa maisha, kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa hapo nyumbani. Lakini nisingependa sana, na ninawashauri sana hata watoto wangu wa kiroho mahali hapa, nawashauri usipende kukaa bure, fanya kitu ili na wewe uwe na hela fulani ya kuweza kusaidia. Yaani kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukavikava mwenyewe. Ni ukweli ungetamani hata nguo za ndani ya kununulia mume wako, iwe hivyo kwa mapenzi, lakini isiwe hivyo kwa sheria. Kwa sababu gani? Kama utakuwa na wewe una fedha yako, una uwezo hata wa kujinunulia baadhi ya vitu mwenyewe, wa kuweza kujimudu mwenyewe, wa kuweza, kwa sababu kuna mtu mwingine anakuambia umtolee mfano hapo, mwanaume anatafuta ada, anatafuta kodi ya nyumba, kashalipa ada, kalipa kodi, kalipa chakula na kila kitu, na wewe ungetamani upake kucha zako rangi. Sasa kupaka kucha rangi, unataka tena uombe kwa mtu ambaye ametoka kumalizia kodi jana, atakunyima, halafu utaanza kujisikia vibaya. Ni vyema sana haya mambo mkasaidiana, kwamba wakati mwingine anafanya hiki na mwingine anafanya hiki. Ni maisha ya kusaidiana, yasiwe ni maisha tegemezi. Kwa mfano, nimekutana na kesi nyingi, unakuta mwanamke we amekaa hapo ndani hamna cha kufanya. Yaani hata kusema basi akaange maandazi hapo, auze apate faida hata shilingi 5,000 imsaidie. Yeye anakaa, anafika asubuhi, anapika chai, anasubiria chakula cha mchana.
Chakula cha mchana kikija, anasubiria chakula cha jioni, siku imeisha, anasubiria tena kesho. Kwa huu mwanaume akikwama tu kidogo, akikwama kidogo analala na njaa. Na akiuliza amelala na njaa, hakuleta chakula mwanaume. Sasa haya sio maisha, kwa sababu maisha ni kusaidiana. Lazima nawe mwanamke, hata kama baba anafanya vitu vyote, uwe na kahela kako fulani hivi ka emergency umekaweka, ambako hako likitokea tatizo lolote unakachukua. Sisemi wewe unazificha fedha mume wako asijue, lakini mwambie mume wangu kuna kabiashara haka ninaendelea nako. Huwa hauwezi kujua wanaume wenye akili wanafurahigi vipi pale ambapo anaona mke wake anajishughulisha hata kwa vitu vidogo vidogo, kwa sababu kuna vitu vingine hutakiwi kumuomba mume wako. Kuna vitu vingine unafanya tu kwa sababu kuna vitu vingine vidogo vidogo. Hata hela ya kitunguu kimoja umwambie mume wako, naomba baba, hela ya kitunguu kimeisha. Kuna vitu vingine unafanya tu na mambo mengine yanakuwa yanarahisishika hapo, kwamba mwanaume hata akienda kufanya kazi anakuwa yuko proud kwamba ana uwezo wa kufanya maendeleo mengine na mambo ya hapo nyumbani madogo madogo wewe ukayakava. Lakini sasa ninaliongelea hili kwa sababu kuna watu wengine, kwa jinsi ambavyo tunakaa na kuwashauri watu, unakuta ni kitu ambacho ameshakiweka kwenye ufahamu wake na kimeshindiliwa ndani ya moyo wake, ya kwamba yeye hata kama na shilingi 10,000 hapo mfukoni hatoi, anasema mpaka mume wangu atoe, yeye ndo anayetakiwa kutoa. Sasa hapo pana shida kidogo. Jifunze kuwa na maisha pamoja. Nilifundisha hapo nyuma ya kwamba mnakaa pamoja, mnajadili pamoja, lakini pia mna share vitu kama hivi. Unamsaidia mwenzio mahali ambapo pamefeli, mahali ambapo nadhani ya kwamba pana tatizo. Mume wako amepata shida, amefukuzwa kazi, amesimamishwa kazi, ama ni mfanyabiashara, biashara imeenda vibaya, basi wewe kale kabiashara kama andazi kanasukuma, mnakula kipindi fulani, wakati biashara ile inaendelea kufanya nini, kurecover ama kukaa sawa. Mimi nataka niwashauri wanawake wengi ambao wamekaa hawafanyi kazi, tafadhali anza kufanya kazi. Nimezitaja sababu chache za wewe kufanya kazi, lakini zipo sababu elfu na elfu za wewe kujishughulisha na kufanya kazi. Tumewaona wamama wengi wakifanya kazi, wengi wakifanya kazi, na siku hizi wamama wengi ndio wanaojishughulisha. Yaani wamama wengi ndio wanaojishughulisha. Kwa hiyo ninaongea na jamii ya watu wachache sana. Wachache sana ndio naongea hiyo jamii ya watu ambao wameamua kukaa, wamebweteka, wako pale, amenyosha mikono, yeye kazi yake anasubiria vitunguu nyanya ziletwe ndio aanze kukaangiza hapo. Na anapika taratibu, hana muda, anaenda wapi, ana haraka ya wapi? Anakaanga taratibu na story kibao na marafiki wasiofaa ovyo ovyo. Ni mambo mengi tu. Sasa nataka kwa kupitia kipindi hiki kuna baadhi ya watu wafunguke, na najua kuna mtu Mungu anaongea naye leo ya kwamba afunguke, aanzishe kitu, fanya kitu japo kwa ajili ya kusaidia mambo mengine ya move. Lakini pia ukiwa unafanya kitu na kujengea ujasiri, hata pale ambapo mwanaume anataka kufukuza anashindwa. Kwa sababu gani? Anamfukuza mtu ambaye tayari ana msingi wake. Umeona? Hiyo ni la kwanza. Lakini pia hatuombei mabaya na nisipendi niongee, lakini pia kuna kufa, kuna mauti zipo, hatukatai. Leo mtu amekufa leo hapa, ulikuwa unategemea kwa mume wako kila kitu. Sasa wewe hadi nyanya unasubiria mume wako yupo. Siku bahati mbaya Mungu amemchukua, huna hata nyanya imebaki hapo. Unabaki tu kwanza sio sifuri, yani ni negative kabisa. Yani unaanza kujiuliza nafanyaje, nafanyaje. Kuna mtu mmoja nilisikia vibaya sana hii taarifa yake. Mume alifariki, na alivyofariki alikuwa anaishi hapa mjini, wakawa wanaondoka wanaenda kuzika kijijini. Kwa hiyo ikabidi aombe lift kwenye yale magari yanayoenda kuzika, kwamba yani nikikosa lift hapa ndio hata nauli ya kurudia kijijini sitapata. Kwa hiyo kipindi wanaenda kuzika na vyombo vyombo akavipakia na hivi kwenye yale nini akapakia pakia, yani ndio yani anaondoka kuzika na yeye ndo anaondoka mazima, anaondoka mjini. Sasa unahamishwa mjini kwa sababu ulikuwa hauna plan. Uwe unajaribu kufikiria kwamba hivi mwenzangu Mungu akimchukua mimi maisha yangu huku nyuma yanabakije? Kwamba namtegemea huyu mwanamume kwa kila kitu. Je, mambo inakuwaje? Na ndio maana muda mwingine anakuambia kula mawe. Anakuambia kula mawe, anajua kabisa ya kwamba huna hata mia. Kila kitu nategemea kwake, utakashifiwa tu. Yaani lazima kuna manyanyaso yatakuja kutokana na utegemezi. Na mtu anajua kabisa leo Huyu nitamkomoa huyu, nisipopokea simu yake leo atapiga mpaka. Na anajua atahitaji chakula. Na muda mwingine mtu anafanya anakuwa korofi, anajua hata nikimletea ukorofi atafanya nini? Utamletea ukorofi mtu mwenye njaa, Waswahili wanasema tajiri hanuniwi. Utamnuniaje mtu ambaye unajua kabisa ya kwamba yeye ndo anaye provide? Sasa mimi naomba kitu kimoja, kuanzia leo amua kuanza kufanya kitu, usikae tu hivi hivi. Na nakuhakikishia utakavyoanza kufanya kitu, mme wako ataanza kukuona na wewe ni mmoja ya watu ambao kweli anaweza kukaa nao mkasaidiana. Lakini kuna vitu vingine anaona hata sikushirikisha, kwa sababu hata nikimshirikisha huyu mtu ana nini, atafanya nini? Hata kwa hiyo unakuta kuna vitu vingi utaepukana navyo, na mwisho utabaki kuwa na ndoa yenye ushindi, kwa sababu kuna namna fulani hivi ambayo utakuwa na ujasiri, hautakuwa tegemezi kwa kila kitu. Hadi uji wa mtoto umeisha, uji wa kwenda kununua shilingi 200, unga wa 500, mia ngapi robo, unampigia mwanaume, mtoto anakaa na njaa kwa sababu ya kukosa shilingi 500. Lakini kama na wewe una kitu kako hapo, maisha yanaenda. Usikae kimya, usikae vivi, anzisha kitu chako ili upate kuheshimika na maisha mengine yasonge mbele. Haya ni mambo ninayofundisha ni ya kijamii kabisa, na naamini kabisa kuna namna unapokea uponyaji kupitia hayo unayoyasema. Mungu akubariki sana na uwe na siku njema, na nitaomba kwa ajili ya kile kitu ambacho nataka kwenda kukifanya. Nitaomba kwa ajili ya biashara unayotaka kuifungua. Nitaomba kwa ajili ya wepesi wa mtaji wa kitu unachotaka kukifanya. Yamkini upo mmoja mahali hapa ambao ulitaka kuanzisha kitu ukamwomba mtaji mme wako, lakini akasuasua. Nitaomba na wewe sasa hivi na Mungu atafanya jambo jipya. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninaomba kwa ajili ya mama ambaye anataka kuanzisha biashara yake, kuanzisha kitu chochote cha kufanya. Ninaomba mtaji ukamfikie kwa jina la Yesu, umwezeshe na kumpa hali ya wepesi katika jina la Yesu, atembee kwenye ushindi katika jina la Yesu Kristo. Baba, nalibariki jina lako, sifa na heshima ni zako Mungu aliye hai. Amen. Uwe na usiku mwema. Amen.